Mambo Nairobi, mambo times two. Kama umekaa karibu na mrembo na unasota, mwambie haki ya Mungu ingekuwa Desemba ungenitambua. Unajua kuna wale watu wengine, kuna watu wengine wanaudhi sana. Wewe umesacrifice time yako ukapatia mkale lift. Gari ni yako, yeye hana gari. Umempea lift. Muko mnaenda tu mnaendelea na safari. Ako kwa gari yako lakini anasifu magari ingine yenye inawapita. Anakuambia Kiptoo, Unajua V8 ni 7000 cc. Hiyo gari mafuta yake wanaweza tumia kwa hii gari yako kama car wash. Hiyo hii. Mnaendelea na umempea lift. Hey, unasikia mgala anamuuliza, So hiyo gari ni noma kushinda hii. Ai. Hii gari yako yenye mkipita kwa maji unainua miguu na huko ndani. Ah, wewe unasema nini? Wewe unasema nini? Kuna vitu vingine vinafanyikanga. Umewahi shikwa na polisi, alafu bahati mbaya we kufika Central Police Station simu imezima. So inabidi uombe OCS simu yake ndio upigie relative akuja akutoe. Wambelianga ameshikwa juzi. Umewahi piga udaku ingine tamu ukitumia simu ya OCS mpaka anakupea fare uende nyumbani. Unasikia Wambelianga yako tu ameshikwa. Anaambia OCS yenyewe, bro, mimi simu yangu imeisha moto na pesa yangu ilikuwa kwa simu huko na chacha. OCS anamwambia hapana, sina chacha, lakini simu yangu iko na credit. Tumie simu yangu, pigia watu wako wakuja kutoa hapo. Unasema Wambelianga ameweka uso chini, anachukua simu. Alo Timina, uko karibu na Biblia hapo. Fungua Mwanzo. Enda kwa ile chapter ya wife inheritance. Mimi nakwambia Timina ni kubaya. Mimi nilikuwa nimekaa tu kifanji kwa ile kiti imeandikwa don't just sit here do something. Ai. Kumbe paper bag imekuja ikajishikilia kwa mshipi yangu. Sasa nikatembea town nashangaa mbona watu wananiangalia. Mpaka nikajiuliza kwani nimeshinda jackpot. Bana, kumbe nilikuwa paper bag imejishikilia kwa mgongo huku. Wanauliza 4 million. Sasa kama 4 liters ya mama Timina imetushinda kulipa ndaweza 4 million. Hapana, mtoto yangu hawezi nisaidia. Aki Timina wewe kuja tu. Mtoto yangu alifukuzwa Sunday school. Alikuwa kwa drama club, alikuwa na act ile role ya Musa kwa Biblia. Sasa walikuwa wamefanya tu vizuri na pastor wamefanya practice, ikafika Sunday wakamwambia Musa, Musa, toa viatu vyako mahali umesimama ni patakatifu. Kijana wangu akakataa kutoa viatu. Ati aliambiana ati viatu yake wanatumia kuchota chang'aa hapo watu wangelala kwa kanisa. Hapana, hiyo ilikuwa last week. Si unajua mama yake anauzanga kiteri kwa mjengo. Alikuwa amepelekea majamaa mjengo kiteri. Sasa kumbe hiyo ndoo yenye alikuwa anabebea kiteri ilikuwa imetoboka. Sasa alikuwa anaenda akimwaga supu kwa barabara. Si mtoto wangu amelamba lami kilomita 6. Hapana, ndugu yangu hawezi nisaidia. Najua ulikuwa umemtuma, si alikuwa amekuja na pesa hapa kwa police station. Hapana, hata yeye amewekwa ndani. Alikuja hapa na akasema ati anataka kuona 1GB. OCS akadhani amesema 1 gigi. Hapana. Thank you, that was my time.